Hatma ya msukumo wa majaji Kalpana Rawal na mwenzake Philip Tunoi wanaotaka kuhudumu hadi kufikia umri wa miaka 74 itajulikana kesho wakati mahakama ya rufaa itakapotoa uamuzi. Na kama anavyotathmini mwanahabari Lofty Matambo, huenda uamuzi huo ukaathiri utendakazi wa mahakama kuu pakubwa iwapo watatakiwa kuondoka afisini punde.
Kesho ni siku ya uamuzi muhimu katika mahakama ya rufaa. Ni kesi inayowahusisha majaji wa mahakama kuu ambao wanapinga wito wa kustaafu kutokana na umri wao kutimia. Majaji Kalpana Hasmukh Rawal na Philip Kiptoo Tunoi walikata rufaa na kukataa uzee na kusema hawatostaafu katika umri wa miaka 70 kama isemavyo katiba mpya. Uamuzi aina tatu unatarajiwa.
Wastaafu kulingana na katiba iliyopo sasa, au isemekane kwamba wale majaji ambao walikuwa katika huduma ya mahakama kabla ya mwaka wa 2010 waendelee hadi wafikishe miaka 74. Wale ambao wamefikisha miaka 70 wastaafu, lakini waweze kupewa ile fidia ya ile miaka 4 ambayo watakuwa wamepoteza.
Tunoi ana umri wa miaka 72 na alistahili kustaafu mwaka 2014 huku Rawal akiwa na umri wa miaka 70. Huu ndo mwaka wake wa kustaafu kulingana na katiba iliyopitishwa mwaka 2010. Kwa nini wagande kazini wakitaka kufika umri wa miaka 74?
Ile argument ambayo wao wanaeneza ni kwamba wao waliappointiwa ama waliteuliwa wakati ambapo katiba ile mzee ilikuwa wapi? Ndiyo ilikuwa sheria.
Agano la Kale.
Agano la Kale kama unaweza kuliita hivyo.
Tume ya huduma kwa mahakama JSC ilidokeza kwamba huenda jaji mkuu mwingine akapatikana mnamo mwezi Oktoba ili kujaza pengo la Daktari Willy Mutunga. Lakini iwapo Rawal atang'olewa afisini hapo kesho, basi mahakama kuu yatakosa kaimu wa jaji mkuu kwa miezi hiyo minne.
Katiba iliyopo sasa ndiyo iwe katiba, lazima ile nyingine ifanye nini? Ifutiliwe mbali.
Na ni vizuri kwa wakati huu tujue ni haswa akina nani ambao watakalia kiti cha majaji wa Supreme Court, kwa sababu tunajua kwamba hiyo Supreme Court itakuja kuamua kesi ambayo inaweza kuwa inahusikana na mambo ya uchaguzi wa rais.
Majaji wengine wa mahakama kuu ni Jackton Boma Ojwang, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala na Njoki Suzana Ndung'u. Jaji Mkuu Daktari Willy Mutunga anatarajiwa kustaafu mnamo tarehe 16 mwezi ujao, na iwapo majaji Rawal na Tunoi watalazimishwa kustaafu kesho kutokana na uamuzi wa mahakama, basi wanne watakaosalia watakuwa wamenyimwa nguvu kikatiba kutoa huduma zao kwa Wakenya. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.